Kwa jina naitwa Damas Sierra, ni katibu wa tawi hili la Yanga Valentini. Awali yote kwanza ningependa niwapongeze sana watu wa media, vile vile niwapongeze Kitenge TV kwa kuweza kuja katika tawi letu la Valentini kwa kuweza kutuhoji kama viongozi na wanachama wote kiujumla kuhusiana na swala zima la kimpira. Na sana sana najua umekuja kulenga swala zima la mechi kati ya Simba na Yanga ambayo itachezwa siku ya tarehe 25 Kigoma. Lakini yote kwa yote, kama kiongozi, katibu wa tawi, naamini kwamba ushindi upo na tarehe 25 tutakuwa tuko open kabisa. Ni siku ambayo siku ya kula nyama, na naamini kila mwanachama wangu hapa ataondoka na kipande kidogo kidogo, maana jua wananchi tuko wengi, na kama unavyosikia mzee Mpili kwamba sisi tuna watu na watu ndo sisi wananchi wa Yanga. Kwa hiyo niseme tu kwamba mimi kama kiongozi wa tawi natoa shukurani za dhati na naamini kwamba siku nyingine mtaweza kusogea katika tawi letu. Kwa hiyo yote kwa yote niseme tu asante sana waheshimiwa wa vyombo vya Kitenge Media.
Kwa jina naitwa Michael Mhina Machaku, ni kaimu mwenyekiti wa tawi la Wakwanza Sisi. Kwanza napenda kutoa shukrani kwa Kitenge TV kuweza kutufikia katika tawi letu, kuweza kujua juu ya mechi ya tarehe 25 Kigoma hiyo. Kigoma kawaida sisi hawa hawana ile desturi ya kutufunga mfululizo mfululizo, kwa sababu hata mwaka jana walitufunga goli moja katika ligi raundi ya pili kama hivi. Lakini Kigoma tulipoenda kwenye FA tuliwafunga tena goli nyingi tu kwa kuwadhalilisha. Kwa hiyo sisi sidhani kama watatufunga mara ya pili. Ishatokea sana wanatupiga na ukikutana tena tunawapiga, ndio kawaida ya mpira hiyo.
Tarehe 25 hatuna uoga wala hakuna chochote. Yaani tunahakikisha Mpili yule majibu yake yanapatikana.
Pia mtu kitambaa cheupe anasema.
Nakwambia wataondoka huko Burundi kabisa. Wapo Kigoma itakupa mwisho wao huko, hawatorudi. Watatokomea mbele ya safari huko. Yaani sisi tunasema hapa tarehe 25 majibu yote yatakusha. Yaani hao wanapiga kelele tu. Lakini Simba mla nyama yule anayekaa kimya ndio anayekula nyama. Wapiga kelele yule hali nyama, lakini siku hiyo wataiona.
Wamesema wao kimoko tu.
Yaani wao hakuna cha kimoko wala ni sisi kama kawaida tunapiga magoli yetu 4G na hakuna lolote litalotokezea. Si kama kawaida wazee wa 4G na watauona mziki.
Kweli mamangu?
Mimi ndio ninavyokuambia. Kama yeye Mpili mimi Nyalikonda. Kia Mungu, hizo ndio salamu za mzee Mpili tunampa. Yes, mzee Mpili basi atakuta wenzia kina mzee Pilipili. Huko huko Kigoma tutaonana.
Mmejipanga vizuri.
Tumejipanga barabara na mziki atauona mzee wa 4G. Sisi hapa tutawakunguta bila tabu yoyote. Salamu tumpe tunampelekea mzee Mpili. Umeona? Sisi kama kawaida yetu watagawana magoli. Siwezi kumsema sana mtu mmoja, nimemheshimia kidogo tu, lakini magoli mawili yanamuhusu.
Nani huyo?
Huyo alikuwa kidogo kama mstaafu mmoja hivi, lakini nampa heshima yake, sitaki kusema sana. Magoli mawili yake yeye, mawili yake atakuwa mzee Mpili. Nimemstai kidogo tu kwa heshima ya nchi.